Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Okay, tuko vizuri sasa hivi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa Inspector Nkama kutoka pale Oyster Bay Police, anasema anafuatilia sana. Lakini nilikutana na mtu mmoja anaitwa Gebo. Gebo yeye ni muuzaji wa Shok Shok pale Simply Fresh Supermarket kule maeneo ya Oyster Bay, anasema anafuatilia sana Nipe Tano. Kwa hiyo alivyoniona akaniita, akanipa zile Shok Shok. Mara kwanza kula hiyo kitu kutoka visiwani Zanzibar. Ni tamu. Karibu sana Superwoman. Naweza tukasema hivyo. Ni sawa tukakuita Superwoman
Ni sawa tu,
kabisa.
sina shaka.
Sawa, tunaye Superwoman Dr. Elizabeth Mahenge, mwandishi wa vitabu, mwalimu wa Kiswahili, mdau wa Kiswahili. Mengine tutayajua hapa baada kwenye mazungumzo yetu hapa. Nataka tuzungumzie fursa za uandishi kwenye lugha ya Kiswahili. Waandishi wa vitabu walishakuja hapa baadhi yao. Kwa hiyo pia tunatoa nafasi hiyo kwa waandishi hao, lakini vile vile kufahamu maendeleo ya lugha kwa jinsi ya pale ambavyo wataweza kujibu. Karibu sana tena.
Asante sana.
Mwanzo tuliongea hapa kabla hatujawasha hizi microphone zetu, vipaza sauti, maana leo sasa inabidi Kiswahili kinyooke kidogo, vipaza sauti. Nilikuuliza una vitabu vingapi, ukaniambia vitabu nini vigumu, nakala ngumu unazo hizo hapo kama 6 hizi, lakini nakala tepe.
Nakala ngumu 6.
Sasa nikasema tunaanza mambo ya Kiswahili tena, nakala tepe. Nakala tepe ndio soft copy.
Ndiyo, ni nakala tepe.
Kwa nini watu ilikuwa ngumu sana kujua hayo maneno ya undani ama maneno sahihi mengine ya Kiswahili kama vile ambavyo tumezoea? Maana unaenda ATM, sijui password, kumbe unaambia kuna nywila nini. Bado ni ngumu watu kutumia hiyo. Kwa nini? Haya sound vizuri ama ni nini?
Hapana, nadhani ni mazoea tu. Ukishajizoeza basi unakuta ile lugha nyingine inaondoka na unabaki na hiyo unayoitaka. Kwa hiyo ni mazoea.
Kwa hiyo nyumbani wewe pia unaongea hiyo ambayo watu wengi hawajaizoea.
Yaani Kiswahili cha kawaida ndicho ninachokizungumza.
Lakini kuna maneno magumu magumu unaweza kusema ya Kiswahili ambayo hayajazoeleka sana kwa watu. Unachomekea pale kidogo.
Huwa nayatumia sasa, watu wakiwa wanashangaa unawaambia ni maana yake hii.
Nipe kishikwambi. Kishikwambi. Haya bwana.
Lakini wakati mwingine ni mazoea, na sijajua utaniuliza maswali gani, lakini niko katika pande mbili. Nikiwa kama mwalimu niko, yani nitajibu kwa namna tofauti, lakini ukiniuliza maswali kama mwandishi nitajibu kwa namna tofauti, kwa sababu kama mwandishi wakati mwingine unaandika vile ambavyo unajisikia na unafanya kwa makusudi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kama naandika hadithi naweza nikaamua kutumia hata Kiingereza nikaweka pale, kwa sababu ni kwa makusudi maalumu ninayoyataka.
Kwa hiyo kwenye uandishi inaruhusiwa kwamba makusudi ya mwandishi, ya mtunzi.
Makusudi ya mwandishi yapo, yanaruhusiwa, ndio maana inaitwa fasihi. Sasa hapo ni kama unaandika kitu cha kifasihi, kama ni hadithi, ni riwaya, ni tamthilia, ni shairi, hadithi fupi na kadhalika. Yaani kuna makusudi ya mwandishi ambao hayo makusudi ndio yanatengeneza kitu kinaitwa mtindo wa mwandishi. Ni kama ambavyo sote tunafahamu kwamba neno sahihi rafiki, lakini kwa makusudi mwandishi anaweza akaamua kusema rafiki.
Rafiki. Hayo ni makusudi sio?
Rafiki. Makusudi. Na ninasema hivi nikimrejelea Ibrahim Hussein, kuna kitabu chake anakiita Kinjekitile. Kinjekitile ni kitabu kinachosawiri kwa namna fulani historia ya mapambano wakati ule wa vita vya Majimaji. Kwa hiyo yeye na katika utangulizi kabisa ameeleza kwamba wahakiki na watahadharisha. Nimetumia neno rafiki, karibu kwa makusudi kabisa, kwa sababu hapa mimi nataka kuwasawiri watu wa jamii yangu ambayo inazungumza hivi. Kwa hiyo pale akaweka ile tahadhari ili ukianza kusoma ile kazi usianze kumrushia mawe kwamba huyu hajui Kiswahili. Kwa hiyo huwa kuna makusudi.
Na kwa nini huwa mna wengine hawatahadharishi? Kwa mfano, inaweza ikatokea mwandishi, mamshairi Akaiacha tu maana, nyinyi mkaja na maana nyingi, akawaangalia tu na asiseme kile ambacho amemaanisha.
Ndio. Sasa kwanza kwenye upande huo huo pia inategemea unazungumza kama nani. Ukishakuwa mwandishi, watu watakaposoma kazi yako na kuitafsiri, ni makosa kuambia mimi sikumaanisha hicho. Unatakiwa unyamaze kimya, uache wenyewe watafsiri wanavyotaka.
Kwa hiyo huwezi kujitoa kwa kifupi kwa chochote kile mtu ambacho atatafsiri.
Lakini hapana, huwezi kujitoa. Na ndio maana kuna
Na hilo ni jukumu lako hilo sasa.
wewe mtunzi kwanza
Yani kama kutupiwa mawe nini, kuacha jamii kutafsiri kitu fulani, hiyo wewe ndio umesababisha hapo.
umesababisha ndio, lakini na huwezi kuwazuia na huwezi kuambia hapana, mimi nilikusudia hivi. Unapaswa uache watu watafsiri kama wanavyoelewa wao wenyewe. Na wewe ni hivyo hivyo, ukiwa unasoma kazi ya mwingine unaweza ukaitafsiri vyovyote vile. Kwa sababu kuna nadharia inasema mwandishi amekufa. Yaani ukishaandika kitabu kikishatoka, kishaenda kwa msomaji, inachukua mwandishi hayupo. We msomaji usome upate maana yako, na ni makosa mwandishi kwenda na kwanza kusema hapana, mmenitafsiri vibaya, mimi sikuwazia hivi. Unatakiwa uache.
Kazi ipo. Sasa ndio tunapokumbuka zile nyimbo ambazo mashairi yako yenye utata utata hivi, mwenyewe unajitafsiria Roma hivi alikuwa anamaanisha nini? Mrisho Mpoto Tausi, Tausi ni nani? Yaani kwa hiyo wewe utajua mwenyewe watu watachokisema ndio upambane nao, usijitoe kwamba bana mimi sikumaanisha hivyo.
Wewe utajua mwenyewe. Usijitoe. Kwa sababu ukijitoa hapo unakosea, iko hivyo. Ni kama ambavyo Mrisho Mpoto alipoimba Mjomba.
Mjomba, mjomba.
Kwa hiyo watu walitafsiri wakatengeneza maana zao, akamwambia ulikuwa unamaanisha, akamwambia mjomba mtoto nani, mjomba ni kaka yake mama.
Kwa pale amekosea.
Kwa hiyo makusudi, wakati mwingine mwandishi unafanya makusudi.
Kwa tafsiri hiyo kujibu hivyo mjomba alikosea.
Amepatia. Kwani ukiangalia kwa kamusi mjomba nani?
Sio kwamba watu wengine walikuwa wanamaanisha mjomba mwingine. Kwa nini amekuja amekataa akasema mimi nilikuwa namaanisha mjomba?
Sasa ndio ile kwamba hupaswi kumwekea tafsiri msomaji. Mwache tafsiri yeye mwenyewe anavyotaka. Wape uhuru. Kwa hiyo ndio yani ni makosa kwanza kusema jamani mimi sikumaanisha hicho, mimi nilikuwa namaanisha hiki. Waache wenyewe tafsiri wanavyotaka.
Sasa tukibaki kwenye kosa hilo hilo hapo kwa Mrisho Mpoto, mjomba, watu wanafikiria mjomba ni mtu fulani. Yeye amesema hapana, mimi sikumaanisha huyo. Mimi nimaanisha.
Yuko sahihi. Yaani mwandishi wewe utaambia unachomaanisha. Na wao waache wenyewe wapate maana zao wanavyomaanisha wenyewe.
Kwa hiyo mwandishi unaruhusa kuacha watu wamaanishe.
Inatakiwa hivyo.
Hata sikutarajia kama tutaanzia hapa. Kwa hiyo una nakala ngumu 6.
Ndiyo, zipo 6.
Mara kwanza, cha kwanza ni kipi hapo kukitoa?
Cha kwanza kilikuwa ni hiki hapa, changamoto.
Changamoto.
Ndiyo.
Na moja kwa moja kikimaanisha changamoto.
Sasa inatarajia wewe unataka kumaanisha changamoto zipi?
Yani vikwazo ambavyo tunakutana navyo.
Ila sawa, lakini mwanzoni nilipokiandika mimi nilikuwa nimekiita Malkia. Kwa sababu yule muhusika wangu mkuu na shujaa wangu alikuwa ni kiongozi na alikuwa anatatua changamoto za watu. Lakini kama ambavyo unafahamu, mwandishi huwa huna kauli ya mwisho. Mhariri ana nafasi yake. Kwa hiyo mhariri alipendekeza kipindi hicho, ilikuwa mwaka 2007 na 8 na 9. Akapendekeza kwamba badala ya kuita Malkia kiite Changamoto, kwa sababu na jina hilo ndio lilikuwa linaanza kama vile kutumika tumika vile, kwa sababu inamaanisha changamoto ambazo watu wanakutana nazo na kuna namna fulani ya kupata masuluhisho au kuvuka. Kwa hiyo ndio hiki kitabu kikaitwa Changamoto. Yeah. Na ni kitabu ambacho kinasawiri changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wenye mahitaji maalum katika jamii.
Okay.
Na hiki ni toleo la pili.
Okay.
Toleo la kwanza lilikuwa na picha hapa ya muhusika ambaye alikuwa anataka kuingia kwenye jengo fulani hivi, lakini kuna ngazi ngazi nyingi, afu mtu mwenyewe anatumia kiti mwendo. Kwa hiyo ndo ilikuwa changamoto hiyo. Lakini kama unavyofahamu jinsi jamii inavyobadilika na mwandishi unatakiwa ubadilike, nilipotoa ili toleo la pili nilibadilisha kwa sababu sasa hivi watu wamefahamu. Hiyo changamoto kama imepungua au imeondoka, haipo tena.
Imekata. Kwa hiyo huwa mna waandishi mnajisikiaje sasa kusema ama mnapata faraja gani Vile ambavyo mnavizungumza na vinavyotendwa kwa kutaka huo matakwa yenu?
Unajisikia raha kwamba angalau kulikuwa na tatizo fulani limepata ufumbuzi. Mtu fulani alikuwa analalamika hasikilizwi, leo amesikilizwa. Kwa basi unajisikia tu furaha.
Na unaandika vitabu ama simulizi zako hizo za kufikirika ama ni hizi za moja kwa moja tu kwenye jamii ambazo zinatokea?
Kwa 90% kazi zangu ninazoandika ni vitu halisi ambavyo vinaweza vikamtokea mtu yeyote. Kwa hiyo ninachofanya cha zaidi ni kujisomea kidogo, kufanya utafiti na kuongeza na ubunifu wangu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani utakapokisoma utaona kuna ubunifu wa kubuni kabisa ambao haupo, lakini kuna uhalisia.
Unaweza ukachukua muda gani kumaliza kitabu kimoja?
Inategemea. Kwa mfano hiki cha Daudi. Daudi nilikitunga siku moja tu.
Daudi.
Na hii ni kwa sababu jinsi ambavyo unapoanza pale inaweza kunakuwa na uzito uzito fulani. Lakini unapokuwa umeendelea ni kwa namna fulani, kwa sababu Daudi ni tamthilia au ni drama. Yaani kabla mwandishi hajaiweka kwenye maandishi anakuwa anaicheza kichwani. Kwa hiyo nadhani siku moja tu, sikuwa na kompyuta, nikatumia simu. Kwa nikawa nimeandika kwenye simu, nimeandika kwenye simu. Baadaye sasa nikahamisha sasa nikapeleka kwenye kompyuta nikaanza kukiweka vizuri. Kwa hiyo siku moja nikitunga nikakimaliza.
Mara nyingi yanakugusa unayoyaandika, yana wewe ndani yake.
Kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano hii Daudi, kwa namna fulani ukisoma kina msawiri hayati Magufuli.
Ah, okay.
Na niliamua kuchukua hatua hii kwa sababu alipofariki, yani ilikuwa muda mwingi niko kwenye huzuni na majonzi. Kama utakumbuka mwezi uliotangulia alifariki baba yangu. Kwa hiyo sasa ikawa hizo picha mbili zinaisumbua. Kwa hiyo nikasema yani ili niweze kubaki mimi na nisibaki mimi msimulizi, kwa maana mimi msimulizi vile unavyowaza ile hadithi unaifikiria unaifikiria. Nikasema ngoja niandike hii drama inayocheza kichwani mwangu, ngoja niiweke kwenye maandishi. Na nilivyoiweka tu basi nikawa huru. Yani ile huzuni iliyopitiliza ambayo kikao kikumbuka unalia ikaniacha. Kwa hiyo ikabaki tu mimi ni mimi na mimi mtunzi amebaki hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku moja, siku niliyoamua.
Sawa sawa. Kitu gani kinazingatiwa sana kwenye cover? Maana hapo kwa Daudi umeweka kiti. Changamoto. Mwanzo umesema toleo kwanza kulikuwa na picha eh?
Mwanzoni kulikuwa na picha, sasa hivi
Alafu na kingine Kiswahili kwa wageni. Yaani kitu gani unakaa unakiangalia hii ndio iwe cover yake?
yani ni jinsi vile ambavyo umeitunga ile hadithi yako na namna unavyojisikia msukumo. Kwa mfano hii hapa sio mimi niliyoweka, badala yake mhariri alipendekeza, nikamwambia sawa.
Mhariri.
Na hii hapa pia tulizungumza, nikamwambia na kinahusu kufundisha wageni Kiswahili. Basi akaniambia kwa nini usitafute kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaonyesha utamaduni, kitu ambacho kinaweza kikawakilisha labda utamaduni. Akaniambia kwa nini tusitafute picha za labda watu wa jamii ya Kimasai, wamevaa mavazi yao hayo na wanacheza ngoma zao za kiasili. Nikamwambia ni sawa. Kwa hiyo hiki nacho ni yeye.
Sawa sawa.
Hiki hapa ni mimi mwenyewe.
Hiyo ni nini? Kiswahili?
Kiswahili bidhaa adimu jiajiri. Kwa hiyo madhabu malulululu, yani Kiswahili ni lulu, ni madini ambayo unaweza ukajiajiri kwenye huo mgodi.
Ndio umeamua kuweka madhabu dhahabu hapo nini?
Kwa hiyo haya ni mimi mwenyewe fikra ilivyoniongoza.
Kila mtu unajua na sehemu yake ambayo anatamba. Hapa tunaye Dr. Elizabeth akitamba kwenye uga huo wa Kiswahili. Vitabu vyako vinanunuliwa? Yaani hiyo tuseme naweza kusema ni biashara hiyo ama huduma yako, vitabu vinanunuliwa?
Ni naweza kusema vinanunuliwa lakini kidogo, kwa sababu kama unavyofahamu kuna changamoto ya usomaji hapa kwetu. Na ninasema kidogo kwa sababu mimi mwenyewe sijachukua juhudi za makusudi ya kuvipeleka kwa watu ambao wanataka kusoma. Nasema hivi kwa sababu kama unavyofahamu kiwango cha usomaji kuna wakati fulani kilishuka. Japo sasa hivi kinaanza kupanda kwa sababu kuna juhudi watu wanafanya. Kwa hiyo kule kushuka kwa kile kiwango kwa namna moja ama nyingine kulifanya watu wengi wasipende kusoma, na mtu ukimwambia kitabu hiki cha kukuongezea maarifa anakuambia kitanisaidia kujibu kozi gani? Unamwambia hii haina, hamna kozi inayogusa hiki, lakini kitakusaidia mwenyewe utapata maarifa. Anakuambia mwalimu hapana, mimi nataka ambacho kinanisaidia kwenye kozi.
Na wateja wako wengi ni wanafunzi?
Hapana, kwa mfano hiki ni Mtanzania yeyote au mtu yeyote anayezungumza Kiswahili na yuko tayari kukitumia Kiswahili kama bidhaa. Hii ni
Tamthilia.
tamthilia. Kwa hiyo hiki kinamfaa mtu yeyote ambaye anataka kuwa mtunzi. Msanii yoyote, kuna watunzi wa filamu, wa nini, yani mtunzi yeyote kinamfaa.
Okay.
Hii hapa ni fasihi. Mtu yeyote. Tunasoma fasihi kuanzia sekondari. Kwa hiyo ni kitabu ambacho mtu yote anaweza kasoma, na hii ni fasihi pia. Na hiki hapa Kiswahili kwa wageni, kiongozi cha mwalimu. Hapa napo mimi nimemkusudia Mtanzania yeyote anayejua Kiswahili au mtu yeyote ambaye si Mtanzania lakini anajua Kiswahili vizuri. Yaani hiki kitabu kinamwezesha kumpa mbinu, maarifa na silabasi ya kufundisha wanafunzi wageni.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya mwalimu.
Huyu mwalimu. Kwa kama hata wewe hapo ukisema unataka kujua namna ya kufundisha mgeni, mada za kumfundisha, hiki kinakufaa.
Na wewe mwenyewe si unafundisha wageni?
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo lakini hapa ni walimu, yani nafundisha walimu.
Iko kwa ajili ya walimu ambao wanafundisha watu.
Hii kwa walimu wageni.
Na mwitikio wa wageni kujifunza Kiswahili ukoje?
Mwitikio ni mkubwa, na mwitikio ni mkubwa tangu hizi juhudi za makusudi zilizofanyika za kukiingiza Kiswahili SADC. Nimeona katika mitandao ya kijamii hasa Facebook, ambapo watu mbalimbali wanaandika nataka kujifunza Kiswahili, natafuta mwalimu, natafuta mwalimu. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa, na mimi kuna siku nikakuta watu wanajiuza kwa sababu anasema lazima ujiuze. Ujiuze kwa maana ujieleze kwamba
Maana ulivyosema kujiuza, kasema tena dokta, tena mambo ya watu kujiuza vipi?
ukaanza kudhani maana ya kifasihi.
Au hiyo nao unaniachia mwenyewe, ni tafsiri mwenyewe. Bala sasa wewe msikilizaji, mtazamaji, utakavyotafsiri ni wewe mwenyewe. Fasihi hapa naeleza kile ambacho namaanisha.
Kabisa. Mimi ninachomaanisha ni wewe kujitangaza kwamba jamani, mimi nafundisha Kiswahili na hivi na hivi, kwa hiyo hivyo ndo namna ya kujiuza. Ni kama zamani tulizoea kusema chema cha jiuza kibaya cha jitenge.
Chajitembeza.
Sasa kwenye hiki kitabu mimi nimegeuza hiyo methali na kusema kwamba hapana, chema cha jitangaza kibaya cha jiuza. Chema cha jitangaza kibaya cha jiuza. Na nikisema hivi sasa mimi nilikuwa namaanisha wakati fulani hivi kulikuwa na watu fulani ambao hawana weledi katika kufundisha Kiswahili, na walikuwa sasa wanafundisha hicho sijui ni Kiswahili au tukiite sijui ni kilugha gani, lakini ambao wanajua kama mimi na wewe tunazungumza hapa tumetulia kimya. Kwa hiyo unaona kibaya cha jiuza, chema
Chajitangaza. Au tumebadilisha hapo? Kuna kujitangaza na kujiuza.
ngoja ngoja ngoja, tusema ile methali yenyewe ikoje?
Mwanzo kabisa chema chajiuza, kibaya chajitangaza.
Chema cha jiuza kibaya cha aha. Kwa hiyo kibaya cha jiuza au sijui kibaya cha jitangaza, chema ehe
Kibaya chajitangaza. Kibaya chajitangaza. Wewe ulivyobadilisha ni kwamba kibaya chajitangaza, chema chajiuza.
ehe ehe. Sasa kwa hiyo
Ndio maana umetafsiri wewe kwamba wewe umejiuza hapo.
nimejiuza kwa sababu ni lazima kujiuza ili watu wafahamu na waje kununua.
Sawa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Na ulimwengu huu mtaka tuguse kidogo kote kote hapo kwenye kubadilisha hizi. Nafikiri nikutana na jamii ambavyo ilivyokuwa inaishi, ndio maana zikawa methali fulani. Unaona sasa hivi kuna haja baadhi ya methali kubadilisha haziendani na jamii ya sasa.
Kulingana na muktadha. Ujue kila kitu na muktadha. Kulingana na muktadha kuna baadhi ya vitu inabidi viboreshwe. Kwa mfano labda wewe ni mwanafunzi, nakwambia ongeza bidii. Usipoongeza bidii utafeli.
Tumia muda wako mwingi kujifunza. Akamwambia, mwalimu polepole ndio mwendo. Kwa polepole ndio mwendo, yeye anataka kujisomea kwa saa moja tu, alafu afanye mambo mengine. Kwa mwalimu polepole ndio mwendo, nitafika tu.
Au walio juu mgoje chini, eh?
Hapana.
Wanasema sasa hivi mlio mfate huko huko.
Sasa mfuate huko huko kwa sababu kuna unaweza ukangojea asishuke. Wewe utangojea mpaka lini? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya muktadha inabidi zibadilike, lakini kuna muktadha mingine zinapaswa kubaki vile vile tu.
Ipi ni nafasi ya mhariri kwenye zoezi la uandishi? Maana wewe ulikuwa umemtaja mhariri hapa.
Mhariri ana nafasi kubwa sana kwa sababu mhariri ni tuseme ni kiwakilishi cha msomaji wako halisi. Kwa sababu mhariri sio wewe, ni mtu mwingine. Kwa hiyo kazi itaonwa kwa jicho tofauti na wewe. Kwa vile yale atakayokutana nayo mhariri, ujue kabisa ndio hayo ambayo angekutana nayo msomaji. Kwa kabla msomaji hajakutana na hicho kitu, ni bora mhariri akusaidie kuona, kwa sababu yanakuwa ni macho yanazidi kuongezeka.
Pite kwanza kwa mhariri. Taratibu zikoje? Yani kwa mfano nikitaka kuandika kitabu kitoke, nikishampa mhariri basi, ama kuna jopo lingine wa wataalamu wanakata?
Baada ya mhariri kumaliza kazi yake, kuna kitengo kingine cha uchapishaji. Na huko uchapishaji sasa kuna hawa wasanifu, nao ni kitengo tofauti kwa ajili ya kutengeneza na kuandaa. Lakini baada ya hapo kitakwenda kwenye vitengo mbalimbali mpaka kinatoka sasa hivi kinakuwa kimepitia idara mbalimbali.
Na waandishi wote vitabu vyao vyote vimepitia hiyo.
Hapana, inategemea mtu yuko katika upande gani. Kwa sababu hii inayosema mhariri na si kampuni ni kama ile umechapisha kwenye kampuni. Siku hizi kuna uchapishaji huria au uchapishaji binafsi, unasema self publishing, ambayo mwandishi anaandika na badala ya kupeleka kitabu kwenye kampuni kikapitia hiyo michakato, anaamua kwenda moja kwa moja kwa printer.
Hiyo lakini unaonaje katika kukuza na kushusha lugha? Maana wahariri wengine wanaandika vitu vya ovyo, waandishi wengine kaandika maudhui ya ajabu kabisa.
Nadhani ni muhimu sana mhariri awepo. Yaani hata kama unafanya hiyo wanasema self publishing, yani unachapisha wewe mwenyewe, tafuta mtu mwingine akusomee, kwa sababu atakusaidia kuona kitu ambacho labda kina dosari kabla hakijamkuta mlaji. Kwa sababu vinginevyo wewe tena ukisoma kitu chako kwenye kompyuta unaona kiko sawa kwa sababu unaisoma iko kichwani. Lakini ukiweka kwenye maandishi utashangaa mwenyewe unaanza kujikosoa maana unaona makosa. Kwa hiyo usipofanya hivyo ndio ile kwamba msomaji atakutana na kitu, baadaye ya kusoma ataanza kuhariri sasa.
Sawa. Sawa, tunaye hapa Dr. Elizabeth Mahenge, yeye ni mwandishi wa vitabu, ana nakala ngumu 6, nakala tepe ngapi? Soft copy zaidi ya 30.
Zaidi ya 30.
Na ana tovuti yake ambayo inatoa huduma hiyo ya Kiswahili tutaigusia.
Ndio.
Nimeona jitihada za wadau mbalimbali. Kiswahili kuanzia mwaka huu inakuwa kuna siku ya Kiswahili duniani Julai 7.
Ndio.
Kwa hiyo ile siku ya 7/7 itakuwa pia ni siku ya Kiswahili. UNESCO alipitisha hivyo.
Ndio.
Zote ni jitihada hizo na mwitikio wa Kiswahili katika mataifa mengine. Kama fursa hiyo, ulitembea nchi ngapi wewe kwa sababu tu kubebwa na Kiswahili?
Nimekwenda nchi mbili. Kwanza ni Korea Kusini ambapo nilikaa kwa mwaka mmoja, na baadaye nilikwenda Ujerumani kwa miezi 3
Na uko kote kwa ajili ya kuwafundisha.
kwenda kufundisha Kiswahili. Ila huku Ujerumani nilikwenda kumalizia masomo yangu ya udaktari.
Ya udaktari.
Kwa hiyo niliombwa kusaidia wanafunzi
No, udaktari wako ni ulikuwa masomo gani? Kiswahili.
ni fasihi.
Sasa imekuwaje umeenda Ujerumani? Kwa Ujerumani unajua Kiswahili.
Wajerumani unajua ndio watu walioendeleza Kiswahili hapa tangu wakati wa ukoloni. Wana miaka zaidi ya 100 ya Kiswahili.
Kwa hiyo PhD zinatokea huko.
Hapana. Yaani kulikuwa na mabadilishano ya wanafunzi na walimu kati ya chuo chetu na kile chuo cha Ujerumani. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko wakati wa kuandika utafiti wangu. Kwa hiyo ndio nikaenda kule kwa ajili ya kupata utulivu, kukaa na kuandika.
Ulienda kupata utu na utulivu.
Ndio.
Utafiti wako ulihusu nini?
Ulihusu fasihi ya Kiswahili inavyosawiri ulemavu wa ualbino.
Na hivi kusawiri ni nini?
Portray.
Maana umepiga tu kusawiri, kusawiri.
Portray.
Utreo.
Portrayal, yeah.
Yaani kufanya unavyoishi ama inakuwaje? Inavyohusiana.
Yaani namna inavyoonekana. Kwa mfano tunamuonaje huyu mtu?
Ama inavyotafsiriwa. Inaweza ikawa kidogo huko.
Inaweza ikaelekea huko huko, lakini ni namna hiyo hiyo. Yeah.
Sawa sawa. Maana pia nilisahau kutambulisha, huyu ndiye ambaye neno lilikuwepo lakini alilivumbua huko lilipojificha. Aridhio. Aridhio TBC1 imetoka kwa huyu mwamba, daktari wa Kiswahili na anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini vile vile Kaifa, TBC FM.
Ndio.
Umekuwa karibu sana na TBC mara kwa mara.
Unafahamu mimi ni mdau wa Kiswahili. Na tangu ule mwaka nilipotoka Korea Kusini 2013 nilikuta Victor Elia ameanzisha Lulu za Kiswahili.
Mtaalamu wa Kiswahili yule.
Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa nakwenda pale kufanya vipindi vya Kiswahili. Mambo ya kukiuza Kiswahili, vipindi vingi sana, zaidi ya 10 nadhani. Na baadaye walipokuwa wengine wengine wanaofanya naye Victor, kina Mbuya, Flora na Mwasoke, wote hao nimeshafanya nao kipindi.
Flora. Hata na Mwasioke.
Kwa hiyo lakini aliyenitafuta kwa ajili ya kuniomba nitafute jina wala hahusiani na Kiswahili. Alinipigia simu Fatuma Matulanga,
Dada Zanzibar.
dada yule wa Zanzibar. Akaniambia tunatafuta jina lisiwe yani lisiwe linajulikana julikana, ambalo litakuwa linamaanisha taarifa ya habari. Tusaidie kutafuta. Na nakumbuka ilikuwa usiku, siku hiyo nimerudi kutoka kazini nimechoka tu, nikamwambia basi mi hapa sina wazo lolote, lakini ngoja nitakuangalizia kwenye kamusi.
Tulie kwanza.
Kwa basi nikatafuta kamusi, nikaanza sasa kupekua. Kama hawataki taarifa ya habari, wanataka neno gani? Kwa bahati nilikuwa na kamusi ya visawe. Kwa nikaenda kwa kamusi ya visawe nikaona maneno mengi tu ambayo yanamaanisha habari, kuna simulizi, hadithi, yani vyote hivyo ni visawe vya nani. Kwa mimi nikampigia picha ule ukurasa wa kamusi, nikamwambia maneno ni hayo, mnaweza mkachagua. Akasema wewe tutafutie, tuchagulie, yani tunataka ambalo wewe sasa ndo mtaalamu. Kwa hiyo mimi nilivyoangalia maneno yote naona tu ni maneno ya kawaida, lakini kukaa kumebaki neno aridhio na neno kaifa. Nikaona tu msukumo unaniambia aridhio. Kwa hiyo nikamwambia aridhio.
Aridhio, watu wakashangaa aridhio ni nini? Na hiyo ukisema kisawe maana yake ni nini?
Kisawe manake ni neno lenye maana sawa sawa na neno jingine. Kwa mfano nikisema hela, fedha, pesa, vyote hivi ni visawe vya neno moja ambalo kwa Kiingereza money.
Aridhio. Kumbe ngoma ilikuwa kwenye Kiswahili kwenye kamusi kabisa. Watu waelewi hiyo.
Lipo.
Unasikitishwa na matumizi ya maneno ya mitaani sana sana ama nao unafurahishwa? Kwa mfano kuna neno bwana rais alikuwa alipendi sana. Sijui mpaka sasa atakuwa pia alipendi, lakini mimi nilitaja tu. Samahani mama. Kwio kwa mfano. Maneno hayo si shosti yake, vitu kama hivyo, huo unasikitishwa?
Mi nasikitishwa sana. Nasikitishwa sana kwa sababu mazoea hujenga tabia. Na mtu akizoea kuboronga, sasa inategemea uko katika muktadha gani. Kama umekaa ni unatunga kwa makusudi kabisa, unataka kuboronga kwa ajili ya malengo maalum, hiyo ni kitu tofauti. Hiyo ni kwa makusudi unaboronga kwenye kitabu, kwenye filamu, kwenye muziki. Ni tofauti sasa na wewe unavyotumia hicho Kiswahili siku zote. Kama ndio umezoea kuboronga hivyo, ndio kinajenga tabia na unakuwa hivyo hivyo. Matokeo yake hata unapotakiwa kuandika barua au kitu rasmi, unajikuta yale mazoea yanajitokeza mpaka kule. Kwa mimi sifurahishwi kwa sababu nawaona wanaokuwa na boronga hivyo wanakuwa hawana hizo pande mbili. Unajua mtunzi anakuwa na pande mbili. Upande mmoja kama mtunzi kwa makusudi anafanya hivyo, kama msanii kwa makusudi unafanya hivyo. Lakini nje na hapo, kwa hiyo na hiyo inawajengea mazoea, unakuta ndio mtu anazungumza hivyo, inakuwa sio nani, mimi hainifurahishi.
Sawa. Tovuti yako inaitwaje ambayo ya kutoa huduma hiyo Kiswahili?
Inaitwa swahilispeaking.co.tz.
swahilispeaking.co.tz.
Au kwa Kiswahili labda tuseme www.
Oh, jamani imekuwaje tena? Yesu, Yusufu na Maria.
www.swahilispeaking.co.tz au kwa
www ni wi wi wi.
Ndio. Www.
Awi awa. Wewe mwenyewe umependa katika maisha yako tangu ulivyoanza shule za awali uje kuwa baadaye mtaalamu wa Kiswahili kama hivi ambavyo upo sasa hivi, na uliwekeza huko kwenye haya mafanikio sasa hivi ama ulivyo sasa?
Pale unapokuwa mdogo ndoto nyingi zinakuja. Nilipokuwa shule ya msingi kweli nilikuwa ninajiita mwalimu, mpaka daftari zangu nilikuwa naandika mwalimu Beti.
Elizabeth. Kwa hiyo ni kisawe iko cha Beti eh? Elizabeth Beti.
Kwa hiyo na walimu wangu wa shule ya msingi walikuwa wananiita hivyo Beti Beti. Lakini nilipofika sekondari ndoto nyingine zikaanza kuibuka, nikaanza kupenda kuwa rubani. Rubani.
Afu watu wanaionea sana rubani. Rubani inatamanisha sana eh?
Mimi sifahamu, lakini basi tu nikamwambia baba napenda kuwa rubani. Baba akaniambia kama unapenda kuwa rubani lazima ufaulu vizuri geography, fizikia na hisabati. Nikawa nakwenda vizuri na nilikuwa nafanya vizuri katika hayo masomo. Lakini nilipofika kidato cha 4, mwalimu wangu wa fizikia alinivunja moyo. Na alivyonivunja moyo nikamchukia yule mwalimu. Kumbe ukimchukia mwalimu na somo hata kufundisha huelewi. Kwa hiyo nilipofika hicho kidato cha 4 nikashangaa ukifanya jaribio unapata 20.
Wanasema hivi kweli.
Ikafika mahali nikaamua kuachana kabisa na fizikia. Nikabaki na masomo mengine yote ya sayansi, lakini fizikia nikaiacha pembeni. Na kwa namna hiyo sasa siwezi tena kuwa rubani. Siwezi tena kuwa rubani. Nikasema basi kama siwezi kuwa rubani kuna fursa nyingine. Kwa hiyo nikasema mimi ni mtu wa sayansi lakini nimeacha fizikia. Kwa hiyo hata mtu yote ukimwambia wewe ni wa sayansi ukoje? Sayansi vipi? Yaani sayansi umeacha fizikia hapo ni sana. Mbona ni sayansi. Kwa hiyo nilipomaliza kile kidato cha 4 nikachaguliwa kwenda HKL. Nikasema bora, kwa sababu haya pia masomo ni miongoni mwa masomo yangu niliyokuwa nayapenda. Nilipofika kule ndoto za kuwa mwandishi wa habari zikaibuka.
Akumbe utakuwa mwandishi wa habari?
Nitaka kuwa mwandishi wa habari. Nitaka kuwa mwandishi wa habari. Lakini hiyo ya uandishi wa habari hapo hapo ikaja na wanasheria. Kwa sasa tena nikaanza vitu vingi.
Vitu vingi hapo. Na hapo mtu ndo anapopotea sasa hapo.
Na uandishi ukaja hapo hapo. Nikaanza kutunga. Nakumbuka nilitunga ile riwaya yangu ya kwanza nikiwa bweni, na wenzangu wakaniambia wewe Eliza una nini wewe? Yaani badala ya kusoma sasa hivi tuko form 6 unaanza kutunga tunga. Nadhani ile daftari walilificha. Sikuliona. Kwa hiyo nika mwandishi wa habari, lakini nataka kuwa mtunzi, ni mwanasheria, hivyo vitu vitatu.
Mwanasheria.
Kwa hiyo katika mvurugiko huo wa mawazo nataka kuwa nani, majibu yakatoka, nikajikuta tena nimependa kwenda kusoma ualimu, BA with Education. BA with Education sasa nitasoma nini? Sasa na hapo watu wakaanza kunipinga. Wewe ukiwa mwalimu utaishia tu kuwa academician. Hata wakati huo sielewi academician ndo nani. Kwa nini usiwe mwanasheria? Kwa hiyo watu wakawa wananiambia kwa nini usiwe mwanasheria ulivyokuwa unataka kuwa mwanasheria? Kwa nini usiwe mwandishi wa habari? Nikasema mimi ndani yangu nataka kuwa mwalimu.
Kuna kitu.
Kwa sasa mwalimu wa nini? Nikasema kwani nilivyovisomea si naweza kuwa mwalimu? Kwa hiyo ndo hapo basi nilipoangalia ile programu ya chuo kikuu nikaona sawa, nilisoma HKL lakini language haikuwa inanivutia. History haikuwa inanivutia. Kiswahili kilikuwa kinaendelea kunivutia. Nikasema hivi siwezi kutafuta kozi nyingine, somo jingine Nikakuta hiyo Fine and Performing Arts. Kwa nikasema nitasoma BA with Education Kiswahili and Fine and Performing Arts.
Kwa ulisomea kule sanaa.
Sanaa. Ndio mimi ni mwanafunzi wao kule sanaa. Na hivi vyote vya kuandika hivi wa FPA, yeah, Creative Arts Department.
Zamani ilikuwa FPA, ya Self Creativity nini si? Okay. Sawa sawa.
Yote haya ni matunda yao walimu wangu wale.
Wale ambao walikuwa wanajifanya sheria si nini wako wapi sasa hivi? Wana sayansi nini?
Hata sielewi, sijafuatilia.
Wapigie hata simu. Na kati sasa hivi kwa doctor. Safi sana. Mimi nikupongeze sana. Kwa hiyo ile tovuti ni www nukta
Asante. Swahili speaking CO.
nukta nukta tz.
Na namba nifafanue hapo. Watu wanaweza wakasema anajifanya anapigania Kiswahili, mbona amesema Swahili speaking? Nasema Swahili speaking kwa sababu walengwa wangu ninaowatafuta katika muktadha huo ni wageni ambao hawajui Kiswahili.
Ni wale. Na umefanikiwa kuwafundisha wengi.
Nimefanikiwa kuwafundisha wengi lakini kwa kujitolea. Kwa kujitolea, kwa maana pale kwenye mtandao wa Facebook nilipoweka namba yangu kwamba anayetaka kujifunza Kiswahili anitumie ujumbe kwenye WhatsApp, basi nimetengeza grupu kwenye WhatsApp na nawafundisha humo.
Sawa sawa.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Namba ni ipi ile?
Namba ni 0737 87 2994.
0737. Alafu 87 29 94.
87 29 94.
0737 87 29 4.
37 7 2 9 9 4.
Wacha wewe. Nasema lazima nikuchokoze tu. Unamjua huyu?
Namjua, ndio namfahamu.
Huyu ni nani huyu? Mbona tabasamu limemwagika? Bwana, mimi naifahamu Swahili.
Bwana
Tabasamu likamwagika. Meno yakayatoa. Huyo ni Dr. Elizabeth, lakini hapa ametulia. Kwa mwamba mwenyewe. Tuma Dandi.
Tuma Dandi.
Sasa hivi amekuwa rais.
Bwana Amna.
Kwa sasa hivi wewe ni first lady.
Huo ni urahisi wa mambo ya harakati. Kwa hiyo huko hamna first lady huko.
Huyu ndio mume.
Ndio mume wangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Muda wenyewe umekuwa ndivyo sivyo, tungetaka kuchokonoa mengi zaidi. Lakini hongereni sana.
Asante.
Napenda hiyo ambavyo mpo karibu, tunaona Tuma naye akijishaua akamwambia bwana wewe unamjua mke wangu, akikuonyesha picha hivi unarudi nyuma. Ukienda kuangalia na huko unaona jamani, mbona mambo hayasawiri? Dr. Elizabeth, nishukuru sana.
Asante sana.
Kila heri, Mungu akubariki kwenye jitihada zako.
Amina.
Uweze kufanikiwa.
Asante.
Niliandika maswali sijauliza hata siku moja ambayo nimeuliza huko. Sasa sijui tumeongea chenye maana, sijui. Asante lakini.
Mimi natumaini tumeongea chenye maana.
Shukrani sana. Okay. Kila la heri.
Haya, asante sana.
Sawa.
Shukrani.
Aya,
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.